Na sasa hivi watu wengi wako na simu, hata kama ni mkopo, situambie na mkopo, hiyo ni ya kwako, lakini umepata simu. Yule mtu amekuja na strategy ya kuuza. Ndio jambo nataka kuzungumzia, strategy ya kuuza wakati mtu hana uwezo wa kununua cash, akapewa kwamba alipe pesa ndogo, alipe kila siku, na akaambiwa siku utalipa utaizima. Na ndio maana ndugu watu pendwa wengi ukimpigia umpate, maana simu imefanya nini?
Uzima.
Ameshindwa kulipa, lakini akifungua akilipa inafungua, anasaidiwa, maana ni mdhaifu, ni mnyonge. So huyu mtu nasema alikuja na strategy, ni mkakati wa kuuza. Kwa hivyo, maana kitambo kabla hizo zilikuwa ni cash, uende ulipe. So twende tuangalie sasa somo letu la mkakati. Nitatoa mfano mmoja. Kuna watu hawako hapa na si wachache, wengi waliniambia kwamba sina nauli. Anaweza kutaka tumhurumie kwamba, lakini mimi nitasema hakuwa na mkakati.
Amen.
Hakuwa na nini? Hebu niwaulize, huu mkutano ulitajwa mwaka jana Novemba, miezi 12, unaweza kukosa nauli ya kuja hapa? Kwani unatoka Nigeria unakuja na ndege? Lakini kuna watu hawako hapa maana hawajikujipanga.
Amen.
Kuna watu hawako kwa sababu ya nini?
Hawakujipanga.
Mkakati. Mkutano kama huu, kama umewekea umuhimu, hata kama una ada nini, ukianzia kupangia mbali na uweke mkakati ya kila wiki, kila mwezi, hautafeli. Na ningependa kuongezea, Mungu sana sana anapenda kutumia watu wenye hekima.
Amen.
Watu, Mungu afanye kazi sana na wajinga au watu wasio na mkakati. You have never heard this. Why? God is a wise God. Na wanawe wanatakiwa wawe na nini? Strategy is the wisdom of God. Strategy, na nataka kutumia maswali. Kwa sababu muda uniruhusu, nataka kutoa vipande vipande ili tukimbie lunch. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kutumia maswali, questions like what, where, how, kwa kuirahisisha. Nimeona katika Bible watu wengi waliofanikiwa walitumia strategy. Wakristo wanaoinuka, wachungaji ambao wanaenda kwa pesa nzuri, wachungaji wengi ambao hawategemei wanasiasa. Alafu nimesema hapa tunashughulika na personal, personal, personal na pia corporate. Corporate maana ya kanisa, huduma. So swali la kwanza, sitaki kutumia njia ndefu, napenda kusoma kuwapatia maandiko. Andiko la kwanza ni Proverbs 24:3 to 6. Proverbs 24:3 to 6. Through wisdom a house is built, and by wise counsel you will wage war. Luke 14:28. Which of you intending to build a tower does not sit down first and count the cost? Ni nani anayetaka kujenga mnara aketi chini akahesabu gharama? Hayo ni maandiko hayo. Habakkuk 2:2 to 3. Habakuki 2 hadi 20 hadi 3. Write the vision and make it plain. Those are some, hayo ni baadhi ya maandiko ambayo nataka tuyatumie kwa haraka. So success in life and ministry is not accidental. It is the product of strategic